Kuna watu wengine wanapitia mapito mazito sana, wanapitia majaribu magumu, wanajiuliza na hapa tutavuka vipi? Na hapa nitasonga vipi? Mambo yako mengi. Umeanza mwezi wa kwanza ukiwa na majaribu magumu, umeanza mwezi wa pili unapitia kwenye mateso, huwezi ukasonga mbele, unajiuliza je, na hapa nitavuka? Unapitia mwezi wa tatu unakutana na mambo magumu, huwezi ukasonga mbele. Mwezi wa nne unasema hapana, imezidi. Mwezi wa tano unasema Mungu nisaidie. Mwezi wa sita unasema ilikuwa ni hivi. Mwezi wa saba unasema siwezi. Mwezi wa nane unakuwa mgumu. Mwezi wa tisa unajiuliza hivi, na haya ninayoyapitia Mungu hayaoni? Ina maana hayatizami. Unasema mwezi wa 10 imezidi. Unakimbilia kwenye maombi, unafunga, lakini haiwezekani, mambo bado ni magumu. Lakini nataka nikutamkie neno moja, mwezi wa 11 Mungu akaufanye baraka kwako. Yanaenda kubadilika. Hata kama uliyaona yote hayawezekani, Bwana yafanye kuwa mapya. Hata kama yanakuwa ni magumu, Bwana yabadilishe, kwa sababu yako mambo mengi, yapo mambo aliyapitia. Ukijifunza kwa mtumishi wa Mungu, ukiangalia hata Yakobo wakati anaenda kwa mjomba wake Labani, alikutana na mambo mengi, alikutana na vita kubwa, alikimbia kwao, akasema hapana, kimbia, akatoka. Alipofika kula akawa mtumwa, akasema nitavumilia. Na wewe nakutamkia baraka za Bwana. Mwezi wa 11 ukae wa amani, mwezi wa 11 ukae wa ushindi. Hata kama unaona mambo ni mazito, hata kama unaona hayaendelei, hata kama unaona yanabadilika, basi mimi natamka kama kuhani wa Bwana, mwezi wa 11 ukae wa baraka, ukae wa mafanikio. Usiache kumtegemea Mungu, bado Mungu anaenda kukuinua. Mungu na amani ya Bwana ikutawale, yakabadilike kwenye ndoa, hata kama mambo ni magumu kwenye ndoa natamka amani, kazini natamka amani, popote ulipo, kwenye afya yako Bwana irejeshe kama alivyoirejesha afya yangu. Mungu akayafanye maisha mapya yakawe ya tofauti ya pekee. Mungu wa amani akubariki.